Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena katika mfululizo wa vipindi vyetu ambavyo tumevikuwa navyo toka tumeanza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukijaribu kueleza namna bora ambayo tukifanya tunaweza kuwa na afya bora hasa baada ya kumaliza mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nimekuwa nikizungumza mambo mbalimbali na tumezungumza mengi sana, lakini leo naomba tuzungumze kwa upande mwingine tena. Kuna kitu kinajulikana katika maradhi kinaitwa chronic illnesses. Chronic illness maana yake ni yale magonjwa ya kudumu ya muda mrefu. Sasa haya magonjwa ya kudumu ya muda mrefu pia tunaweza tukagawanya katika mazingira mawili au katika makundi mawili. Kuna kundi la infectious chronic illness na ile ambayo ni non-communicable diseases. Kama ambavyo tumezungumzia kisukari, tukazungumzia shinikizo la damu. Haya ni magonjwa ambayo yanaitwa ni chronic diseases, lakini katika upande ya non-infectious. La leo sasa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na hawa wengine ambao wanakuwa na chronic diseases lakini ambao katika nature ya infectious yao yanatokana na wadudu ambao wameingia katika miili yetu. Hapa kuna maradhi, kwa mfano mtu anaumwa HIV, kuna mtu mwingine anakuwa anaumwa TB. Hao wote ni wagonjwa na tupo nao katika jamii zetu, tunaendelea kuishi nao kama kawaida. Ni wagonjwa ambao wengine wamekwisha anza kuwa recovered, yani wamepata recovery, wana afya, wanaweza kuendelea na maisha yao kama kawaida. Lakini wapo wengine ambao wapo katika critical stage, yani hawawezi, hawana uwezo, nguvu zao hawana, miili yao imedhoofu, hawana uwezo wa kuweza kuendelea na maisha yao kwa kama ambavyo ilivyokuwa, hawawezi kuzalisha katika jamii zetu. Sasa wote hawa ni wagonjwa ambao tunatakiwa tuwazungumze kwa wakati mmoja. Mgonjwa ambaye anakuwa kwa mfano kwenye HIV. HIV sasa hivi ni ugonjwa ambao upo sana katika jamii zetu, lakini watu wanaishi nao bila shida, especially baada ya uwepo wa vidonge vile ambavyo ni vya kupunguza au kufubaza makali ya virusi hivi vya HIV. Sasa wagonjwa wa namna hii ambao wanakuwa na maradhi ya namna hii, wanakuwa ni wagonjwa ambao kwanza wanakuwa wapo katika dawa, yani wanakuwa wanatumia dawa wakati wote au siku zote. Lakini pia ni wagonjwa ambao wanahitaji kuwa na afya bora, kwa sababu kwanza wana maradhi tayari, lakini pia wanatumia dawa, kwa hivyo yatawahitaji kuwa wanatumia sana chakula, wao wanakula vizuri sana. Sasa katika watu ambao wapo katika zile stage za mwanzoni kabisa za maradhi, kwa mfano yupo katika stage 1, stage 2 hasa ya ugonjwa huu kama wa HIV, huyu ni mtu ambaye japokuwa anaendelea kutumia dawa na pengine dawa zinamhitaji kuwa anakula sana, anatakiwa yeye mwenyewe pia ajifanyie assessment kama ambavyo tulivyozungumza jana kuhusiana na wale wagonjwa wa yaani akina mama ambao ni wajawazito, ajifanyie mwenyewe assessment. Je, hizi dawa zake anazozitumia zinamlazimisha kuwa anakula sana, yani zinamtengenezea njaa kiasi ambacho hawezi kuvumilia kabisa kula, yani bila kukaa bila kula, au anatumia dawa ambazo anaweza kuzimudu, yani hata akitumia dawa yeye hana shida, anaweza kaendelea kuishi kama kawaida. Kwa hiyo kama huyu mtu anatumia dawa na maisha yake yanaendelea vizuri bila shida ya aina yoyote ile, huyu tunamshauri afunge kwa sababu yeye hana shida yoyote ile katika mwili wake. Lakini iwapo huyu mtu ambaye anatumia hizi dawa za HIV, lakini pia anaona kwamba ana shida, pengine anaweza kadhurika, akiacha kuzitumia zile dawa anapata shida katika mwili wake, huyu mtu hatumshauri kufunga kwa sababu matumizi yake ya dawa yanakuwa ni aula zaidi kwake kwa kujenga mwili wake kuliko kufunga kwake. Kwa hiyo mtu anatakiwa mwenyewe ajiangalie katika maisha yake kwamba nikiwa nimefunga nikaishi bila kula, Ninapata shida gani katika mwili wangu wakati huu unaendelea kutumia hizi dawa. Huyu anaweza akajiangalia kama ni madhara ni makubwa au shida ni kubwa sana katika kutokula kwake, yeye tunamshauri asile, asifunge. Lakini kama huyu ni mtu ambaye anatumia dawa vizuri na hana shida yote ile, basi huyu anaweza akaendelea kufunga. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi ni katika matumizi ya hizo dawa ambazo mtu anazozitumia. Dawa nyingi ambazo watu wanazitumia ni za mara moja kwa siku. Kwa hiyo kama dawa zako unaweza kuzitumia mara moja kwa siku, basi ni vizuri sana ukaangalia muda, ukabadilisha muda wako wa kuzitumia zile dawa. Kwa mfano, kama ulikuwa unatumia dawa zako asubuhi ya kila siku, basi badilisha huo unazitumia baada tu ya kufuturu, kwa sababu utakuwa una nguvu wakati huo, lakini pia utakuwa na nafasi ya kuendelea na funga yako kama kawaida. Hautakiwi kabisa kuacha kutumia dawa zako. Unatakiwa uendelee kutumia dawa zako kama ilivyo, lakini huu ni issue unachokifanya ni kubadilisha muda tu wa matumizi ya zile dawa. Kwa hiyo kwa mgonjwa ambaye anakuwa na virusi vya ukimwi na anaishi na ugonjwa wa ukimwi, hivyo ndivyo vitu ambavyo anatakiwa avizingatie katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naomba kesho tukutane tena nimzungumzie huyu mwingine ambaye pia ana ugonjwa wa TB. Fikia hapo niseme salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Ramadhan,